Game tulikuwa upande wetu. Game ilikuwa upande wetu. Unajua kuna siku mtu mnaamka wachezaji wote mnakuwa mko fit. Ndio kitu kilichotokea. Yaani wachezaji wote leo waliamka wako vizuri. Eura leo umeona anavyosumbua. Libasi umeona anavyosumbua. Na huyu bwana alikuwa kadi nyekundu. Umeona bwana. Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha kwamba wachezaji wote leo waliamka wako vizuri. Na walikuwa na kasi ajabu. Ndio kilichotokea siku ya leo. Wachezaji wameamka vizuri na wameperform kweli kweli. Kwa ndio kilichotokea siku hii ya leo ambayo tumeiona. Na sisi nia yetu kubwa tunataka Yanga asikae pale juu. Hii yani vita unayoiona sasa hivi Yanga asipande kuongoza ligi. Yanga akiongoza ligi kumshusha ni shughuli nyingine. Yaani Yanga akiongoza ligi kumtoa pale ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo tushikilie pale pale. Pale pale tupashikilie pale pale. Kwamba leo tumepata ushindi. Ushindi huu wa leo ambao tumeupata ni ushindi ambao unatupeleka kileleni na kileleni tusishuke. Hofu yangu Yanga akicheza hapo KMC dhidi ya Coast, namjua yule anaweza akatafuta goli tatu au nne. Sasa Coast basi wakazi wafunge hata goli moja ili sisi tuendelee kuongoza ligi, lakini kama watakubali watamwachia Coast, Yanga anaweza kushinda hata goli tano. Ikawa tena anaongoza tena ligi.
Unamhofia sana
Yanga akicheza KMC anakuwa tofauti, ama ni michezo anayoicheza atajua wao, lakini Yanga akicheza hapo KMC ni habari nyingine. Kwa hiyo ndio maana naomba Coast wafanye wanavyofanya, ndio mechi ya kwanza wahakikishe hii mechi wanafanyaje, wanafungwa hata goli moja hata sare, ili Simba endelee kuongoza ligi.
Hii inakuwa na ahueni kwa kiasi gani ukizungumzia mashabiki wa Simba walikuwa naihofia zaidi Pamba Jiji. Sasa hivi baada ya hapo mnaenda kukutana na Singida Black Stars pale mjini Singida.
Kumbuka mwalimu wa Simba alikuwa hajazoea ligi. Huu ni msimu wa pili. Mwanzo ukimpeleka Mwanza alikuwa anashangaa.
Hajazoea ligi.
Ligi yeye ndio ilikuwa first msimu wake wa kwanza. Safari huu ni msimu wa pili. Kwa hiyo hana excuse, ligi anaijua, mikoa anaijua. Kwa hiyo jinsi gani sasa hakuna mtu anaweza kumsumbua. Hata hiyo unayemsema nani huyo Singida unatazama kwa muone huruma.
Singida Black
Anaweza kafungwa za kutosha. Mimi nakwambia kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea Pamba mpaka midai atakuwa ameshafungwa goli mbili. Kwa sababu huyu ni katika watu waliokosesha ubingwa mwaka jana, huyo atukosesha ubingwa Pamba. Singida ambayo tumempiga Singida wala hamna issue. Issue kwa Pamba. Pamba ndio alitukosesha ubingwa mwaka jana. Kama tukosesha ubingwa mwaka jana ilikuwa mwaka huu tuweze kumwadhibu mapema. Na kweli watu wamekubaliana ndani ya dakika 20 15 tupate goli mbili tuweze kurelax. Ndio kilichotokea siku ya leo.
Mchungaji, umezungumza kwa uchache zaidi, lakini pengine tulitaka tusikie kauli yako zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mechi ya pili mfululizo kadi nyekundu. Hii ni alarm kwa upande wa Simba na video support inang'amua matukio ambayo kwa upande wa Simba pengine watu wanashika vichwa kwa maana ya red card. Hii ni alarm kwa upande wa Simba kupata kadi mfululizo katika mechi ya pili.
Is jambo zuri sana. Ile nini nimeipenda sana. Ikiwa kwako unaona kama chungu, lakini kwa mwenzako ni favor. Kama mtu ataunawa, akipelekea mtu anaunawa, refarii hajaona, mtu anapeta. Hii itasaidia sana. Hata dakika za nyongeza inapatikana mtu kaunawa. Watu wakienda wakiona penalty inawekwa. Lakini siku za nyuma anasema anambeba huyo, dakika hizi unambeba. Lakini sasa hivi hii itangamua mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanajificha, hii itaonyesha. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Pengine sasa na waamuzi wasio wazito kwenye kung'amua haya mambo pindi pale
Sasa hivi waangamue, wasing'amue, watalazimishwa kwenda kuangalia. Simeelewa? Yaani utalazimishwa na timu. Timu iko lazima isicheze mpaka uende kuangalia tukio. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi naona lizuri sana.
Steve Barker ana kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Kwa sasa hivi ana kazi, timu imeshazoea, ilikuwa ni muunganiko kama unavyoona. Timu inacheza inajirelax. Ndio muunganiko ulikuwa unatakiwa ndani ya Simba, ndio ule unaoona leo.
Vipi kuhusu red card mfululizo?
Ndio swala hilo, ni swala zuri. Yaani sasa hivi watakuwa na discipline kwamba tukicheza tusije tukafanya makosa. Bila kukosea uwezo ukajisahihisha. Watajisahihisha kwa sababu makosa tayari yashatokea.
Unaitafsiri vipi kosa lililofanywa na Jabari siku ya leo?
Ni makosa Ni makosa ya kimpira.
Ilikuwa ya lazima.
Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kilichotokea ni vitu vya mpira na ndio maana umeona hata yeye alivyoambiwa amekosea hakulalamika. Kwa kitu kilichofanyika ni sahihi.
Simba waendeaje Singida Black Stars?
Watafungwa kama waliofungwa mwaka jana na mwaka juzi. Wala mtu Singida sio issue. Mechi hii ya leo ndio ilikuwa ngumu.
Hii mechi ndio ilikuwa
Ilikuwa tight, hakuna hamna mechi.
Unazungumziaje kadi ya pili mfululizo? Mara ya kwanza mnaanza ligi anapewa kadi mchezaji na leo tena inajirudia tena.
Hii imekaa vizuri. Imejirudia tena. Hii mfumo mzuri sana. Huu mfumo nimeupenda. Yaani nimeupenda sana kwa sababu ukiwa kwako utakufavor. Ukiwa kwa mwingine utaona kama maumivu, lakini ni kweli. Kwa sababu hata kile kiwiko alichompiga amepiga kiwiko ni sawa. Ila iongopi inaonyesha. Zamani ilikuwa tunalalamika, oh, bwana angalia tumeonewa, ile ilikuwa umeona kile kiwiko, lakini sasa hivi inaonyesha hadharani. Kwa hiyo Ni jambo zuri sana ambalo nimelikwenda.
Viwango vya wachezaji hivi sasa unavitazamaje viwango vya wachezaji tangu msimu kuanza?
Simba imebadilika sana hasa kwa kutumia mwalimu. Imebadilika sana, inaonekana kwamba sasa hivi na kasi na kuna vitu anahitaji na vitu vinahitajika na unaviona kabisa. Yeah.
Namna ambavyo wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na X Factor, pengine mnao hivi sasa Simba, lakini ni vile tu hamtaki kuwapa muda ama airtime kuwazungumzia zaidi.
Eh, hiyo ipo, hiyo neno mimi linanisumbuaga sana. Hiyo X Factor hilo linanisumbua sana kwa sababu naona kabisa ni kwamba yeye haina maana yoyote kama watu tu kuweka tu maneno ambayo hayana msingi.
Mnao pale pale ndani ya
Kinachotakiwa ndani ya uwanja uonyeshe kitu. Katika usajili huu mpya, huyu Baba Ajaso namuita Baba Ajaso kutoka Nigeria. Naona kaanza kubadilika. Mechi ya juzi nimeona tofauti, hata leo nimeona tofauti. Kuna kitu kakiongeza ndani ya Simba Sports Club. Anaonyesha kwamba ni timu ambayo inaonekana kwamba sasa hivi anasaidia timu inakuwa na pasi na kasi. Timu imekuwa na kasi kipindi cha kwanza kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba usajili huu umetusaidia sana kumpata Nigeria, umetusaidia sana kuweza kupush timu iweze kufanya vizuri zaidi.
Mohamed Doumbia leo hajaanza kwenye kikosi cha kwanza, pengine unaamini mwalimu Steve Barker anaamini zaidi kwenye force number 9 na hii huenda pengine namlipa na ndio maana mmeweza kupata matokeo kwa haraka zaidi.
Exactly. Uone kwamba amefanya hivyo na timu imeenda kwa kasi. Leo hajapangwa na timu imepata matokeo mapema. Kwa hiyo inaonyesha tulikuwa tuna struggle, labda inawezekana alikuwa anapata nafasi ashindwa kuzitumia. Lakini mimi na imani kwamba tukiendelea kumpa nafasi kidogo kidogo, mwisho wa siku atakuja kufanya vizuri Doumbia, kwa sababu inaonekana mikimbio yake na jinsi unavyomuona kabisa.
Ama mifumo ya mwalimu ndio imemshinda?
Hapana, bado anaonekana ana kitu. Kisha mtu anagongesha mwamba, miamba anagongesha, unajua ana kitu. Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha kwamba mwalimu wa Simba atampa muda na atafanya vizuri ndani ya klabu ya Simba.
Tumemshuhudia Clatous Chota Chama akiingia kambani kwa mara ya kwanza kwenye msimu huu wa 26-27. Pengine ni mwanzo mzuri wa Clatous Chota Chama mara baada ya kupata dakika katika mchezo huu.
Exactly. Kwa sababu gani? Chama ni mchezaji ambaye mechi anaweza kaiamua yeye kama yeye. Umeona? Kwa hiyo Chama ni mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye mechi anaweza akatupalia, lakini yeye akaiamulia mechi, akaiamua mechi iwe hivi na ikawa hivyo. Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha kwamba kwa Simba Sports Club kwa kuwa na Chama ni hazina kubwa sana. Kwa age yake na umri wake na kuchezea Simba na Yanga na umri ambao amekaa ndani ya Simba, ni mtu ambaye anaonyesha kwamba akipata nafasi moja na kumaliza, ni mtu ambaye ana target, anajua jinsi gani ya kufanya timu iweze kupata ushindi. Kwa hiyo hizi ndio indicator za Simba kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu kanda ya Ziwa ukishaondoka na point 9, huku kwingine unapangilia tu. Simba anakuwa bingwa.
Wengine wapangilia.
Unapangilia tu. Na leo ushindi wa leo tunaenda kuongoza ligi. Na sisi nia yetu kubwa tunataka Yanga asikae pale juu. Hii yani vita unayoiona sasa hivi Yanga asipande kuongoza ligi. Yanga akiongoza ligi kumshusha ni shughuli nyingine. Yaani Yanga akiongoza ligi kumtoa pale ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo tushikilie pale pale. Pale pale tupashikilie pale pale. Kwamba leo tumepata tume
Asante. Habari za asubuhi. Yeah, kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya uhai kwa siku ya leo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa usalama kusafiri kutoka Tanga kufika jiji la Dar es Salaam. Yeah, kuelekea mchezo wa kesho, Coastal, sisi kama Coastal Union tumejipanga vizuri sana. Kwanza kabisa tunatambua ubora wa mpinzani ambao tunaenda kucheza naye hapo kesho jioni, Young African, na tunaelewa pia tunatambua mwalimu mpya pia ambaye ametoka South Africa. Tunajua ni mwalimu ambaye pia ana falsafa ya kushambulia zaidi muda wote, so na Coastal pia wana boli itembee, pia ni kama tuna mind ya kushambulia pia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri kesho hapo dhidi ya Yanga kwa sababu tumekuja kwenye mchezo sio tu kuja kumaliza dakika 90, tumekuja pia kutoa ushindani wa kutosha ili mwisho wa siku tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu.
Shukran sana mwalimu. Mwalimu wa Yanga inaonekana ameisoma sana timu yako kimbinu. Sasa wewe unaamini mchezo wa kesho utakuwa namna gani?
Yeah, so wao tu hata sisi pia tumewasoma. Tumeona wanapocheza kwa mechi ya juzi tumeona ni tofauti kabisa ambavyo wamekuwa wakicheza msimu uliopita. So tumejipanga kuwakabili, lakini pia sisi kama kosi tuna mipango yetu pia namna gani tutacheza nao, labda nisingependa kuisema hapa moja kwa moja, lakini tumewasoma kama ambavyo wao pia wametusoma na sisi pia. Na nimekuambia kabisa mwalimu ni ana mind ya kushambulia zaidi, which is okay. Na sisi pia Tuna akili namna hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo mzuri hapo kesho.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Mwalimu, heshima yako. Umetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa, umeenda kukutana na Young Africans ambao wametoka kushinda Ngao ya Jamii, wametoka kushinda ugenini, wako na benchi jipya, wachezaji wakifanya ongezeko la wachezaji pia. Huku pia swali la ziada ambalo naweza kuuliza, vipi kesho unaweza ukamtumia, kuna baadhi ya sajili mpya tumeziona kama kina Farid Musa wameongezeka, huku kukiwepo na wachezaji ambao wamekuwa wakitumika, tuweze kuziona sura mpya katika mchezo wa kesho?
Yeah, asante. Yes, tunatambua kwamba tunakutana na Yanga hapo kesho ambao wako na motivation kubwa sana, wamepata ushindi mara zote mbili katika ngao ya Jamii, lakini pia na dhidi ya Namungo. So motivation yao kama team iko juu, lakini pia sisi Coastal tumetoka kupoteza dhidi ya Mashujaa. Tofauti ni kwamba wao wana motivation ya ushindi na sisi tuna motivation kwamba sasa next game lazima tuweze kufanya vizuri, tuanze kuhesabu namba katika msimamo wa jedwali. So different motivation, lakini mwisho wa siku lazima kuwa na mchezo mzuri. Kuhusu wachezaji, maingizo mapya, ni kweli wameingia, wamekuja late kidogo, kwa hiyo hatuwezi kuwapa nafasi moja kwa moja kwa sababu lazima wa catch up na level ya fitness na wenzao ndio waweze kushiriki katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo bado tuko na squad nzuri ambayo itaonyesha mchezo wa ushindani zaidi hapo kesho.
Swali jingine?
Habari za asubuhi mwalimu. Na msimu huu tumeanza kutumia video support. Kwa upande wako hili unadhani kwamba itasaidia kwa 100% kupunguza makosa ya kibinadamu hasa katika big match kama hizi?
Naweza nikasema video support ni moja ya karata turufu, eh? Si ndio? Turufu ambayo bodi imetuletea. Kwa kweli big up sana kwao, kwa sababu naamini inaenda kupunguza mgogoro mwingi sana sana. Kwa hiyo ni tuendelee kujifunza tu namna gani ya kuitumia ipasavyo ili kuweza kwenda kuondoa hayo ambayo yalikuwa yanatutatiza hapo kabla. Yes.
Swali la mwisho.
Kwa kocha, kuelekea katika mchezo wa kesho, natamani kufahamu unazungumza vipi na wachezaji kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, lakini pia inakuwa ugumu kiasi gani kuandaa kisaikolojia, lakini pia hata ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba kesho wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo timu pia tunafahamu na yenyewe inahitaji matokeo zaidi ya ushindi kuliko chochote.
Yes, tunachokiongea zaidi katika viwanja vya mazoezi hasa mimi kama mwalimu ni kuendelea kuimarisha tactical discipline. Nabaki hapo kwenye tactical discipline. Psychologically, upana wa kikosi chenyewe jinsi kilivyo, tayari kila mchezaji saikolojia yake inakuwa iko tayari, maana anafanya kazi ya kutosha ili ahakikishe kwenye next game anapata nafasi. Kwa hiyo kwa idadi iliyopo na depth ya kikosi jinsi kilivyo ni a good psychology kwa sababu inaleta ushindani wa kutosha katika timu.
Shukran sana mwalimu. Zungumza sasa na wanamangushi wa Kiwanjani.
Yeah, mashabiki wetu Coastal Union, kwanza tunaendelea kuwashukuru kwa kuendelea kusupport na tuseme kwamba tunaomba msituchoke kwa matokeo yaliyopita. Tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo kuelekea mchezo kesho. Yeah, so tunaomba hamasa yao iendelee kuwa kubwa ili kuwahinikiza vijana wetu waweze kupambana na kupambania timu yetu ya Coastal Union.
Shukran sana mwalimu.